Hello, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? It's me Given Mashishanga speaking. Karibu sana kwenye meza ya mastori ya town. Ebana, moja kwa moja kwenye meza ya mastori ya town siku hii ya leo, ikiwa ni siku pekee kwa msanii wa Bongo Movie Elizabeth Michael Lulu, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti ujumbe mrefu sana baada tu ya kumaliza kifungo chake. Kumekuwa na siku kadhaa ambazo zimepita akiwa kimya. Watu walitamani sana kujua kwamba Lulu ataongea nini kuhusiana na kifungo chake hiki kuisha, lakini leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufunguka ujumbe mrefu sana sana. Ameandika hivi: kwa dhati kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru kila aliyeshiriki kuniombea katika kipindi kigumu sana kwangu, kwa familia yangu na watu wangu wa karibu, mliougua, mliolia na kusali pamoja na mimi ni wengi mno, ninaowajua na nisiowajua pia. Sala ni nyingi mno, naamini imebaki hata akiba atakayoendelea kunilinda mimi na vizazi vyangu. Mungu aliyepokea sala zetu ndiye Mungu atakayewalipa. Kilikuwa kipindi chenye maumivu, matusi, dharau, hukumu za wanadamu, maneno ya kulaaniwa, majina yasiyofaa na mambo mengine mengi ya aina hiyo. Lakini namshukuru Mungu, yote haya sikuyapokea kama yalivyokuja, bali niliyapokea kama somo, shule iliyojaa utukufu wake. Namshukuru Mungu kwa kila jaribu langu, na hata pale nilipokufuru au kulalamika kwa namna yoyote ile, kwa yeye kuruhusu majaribu yaje kwangu, nitaendelea kutubu kila siku nitakayokuwa na pumzi. Pengine bila yote hayo nisingekuwa hapa nilipo au hivi nilivyo. Yote aliyoruhusu yamenijenga zaidi na kunibomoa kama inavyoonekana kwa jinsi ya kibinadamu. Yameniimarisha kiakili, kiroho na zaidi sana kiimani, na yamenifanya kuwa na hekima ya kiungu. Naamini jaribu lolote ni kama mbegu na si tatizo kama wengi wanavyochukulia. Ukipanda mbegu sehemu kubwa ya shamba lako na mavuno yatakuja kwa ukubwa uliopanda, na ukipanda mbegu sehemu ndogo mavuno huja kwa kiasi kile ulichopanda. Lilikuwa kubwa, zito, linaumiza. Lilikuwa zaidi ya ninachoweza kuandika au kueleza, lakini naamini lilikuwa mbegu, na kama isemavyo Zaburi 126 mstari wa 5, nakiri na kupokea. Ilikuwa ni kikombe tu ambacho ni lazima nikinywe. Yalikuwa ni majaribu tu ambayo ni lazima niyapitie. Yalikuwa ni mapenzi ya Mungu na yametimizwa. Bado yeye ni baba yangu, Mungu wangu, msaada wangu na kimbilio langu, na ataendelea kuwa hivyo siku zote. Mimi ni ushuhuda ulio hai. Hivyo ndivyo alivyomaliza kuandika ujumbe wake huo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni ujumbe mrefu sana, na kwa namna moja ukianza kutafakari ujumbe huu ambao Lulu ameweza kupata nafasi ya kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, una maneno fulani hivi ambayo yanaweza yakakutouch, wanasema, ama yanaweza yakakugusa kwa namna moja ama nyingine. Kwa kumaliza kusema kwamba yalikuwa ni majaribu tu ambayo ni lazima yapitie, na ilikuwa ni kikombe ambacho ni lazima akinywee, na Mungu kwake hawezi kubadilika, atabaki kuwa Mungu. Hivyo ndivyo alivyomaliza kuandika ujumbe huu hapo. Basi mimi nisikie tu kutoka kwako wewe mtazamaji wa Global TV. Unaweza uka drop comment yako hapo chini. The next time mimi nitafanya kama vile napita nayo hivi. Mimi naitwa Given Mashishanga, lakini tu nikukumbushe mtazamaji wa Global TV, ili kuendelea kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Global TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Lakini zaidi unaweza ukapakua application yetu ya Global Publishers kupitia simu yako ya mkononi. Lakini kupitia mitandao ya kijamii pia unaweza kutupata kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Kufikia hapa sina la ziada, and stay watch Global TV. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
Hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe, kamata.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.